Haya unayoyaona ni mafungamano kati ya majini na wanadamu katika njia za kielimu, mwanadamu kutajirishwa na majini au na jini. Elimu hii ukiiona inakufaa kwa Sharifu Teacher chukua. Ukiona unahitaji elimu hii utanitafuta Sharifu Teacher. Ndugu zangu, mafanikio yote ya dunia, mafanikio yote ambayo matajiri mnaowaona wakiwa nayo, wanapitia changamoto nyingi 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 sana. Kwa mfano, unaweza ukakuta tajiri ana mali, ana maisha mazuri, lakini ulalaji wake analala chini. Unaweza mkamkuta tajiri ana maisha mazuri, ana mali, lakini anaishi na masharti magumu sana. Hii yote ni kwa sababu ya uchaguaji au mafungamano kati yake yeye na yule jini ambaye aliyemuita ili ampe zile mali. Kwa hivyo unaweza kufungamana na majini, ukafungamana na majini wema usipate masharti magumu, lakini ukafungamana na majini wabaya ukapata masharti magumu yakakutoa katika njia na ukawa unakufuru. Na unaposikia majini wanaotoa mali, kielimu ya kimajini wanaotoa mali wako wengi sana. Kuna wanaojulikana na wasiojulikana katika ulimwengu tuliokuwa nao. Lakini majini ambao tumewasoma na tunawajua miendo yao, taratibu zao, ni hawa ambao tuliwaorodhesha hapa mbele unaowaona. Hawa hapa 16. Yaani kama huna fani na falsafa hii ya kielimu huwezi kunielewa. Wewe unaona ni namba namba tu hapa, unaona vijimkatokato vimekatwa. Lakini ndugu zangu, hapa kuna majini wa kila aina. Huyu jini ambaye ni huyu nilimweka hapa namba 1, nikasema utajiri wa jini Shamsi. Katika majini 7 wanaotawala ulimwengu, katika majini 7 walioshika dunia, mbingu na wanadamu, ni jini huyu peke yake. Yeye ukimwona jini huyu au ukafanikiwa kuwa naye jini huyu, basi utapata utajiri mkubwa sana katika dunia hii. Au ukifungamana naye jini huyu utapata utajiri mkubwa sana, lakini kwa kupitia masharti na makubaliano. Ndio maana nikasema sio lazima ukomenti kitu ambacho hakina faida. Yaani ukiona elimu inakufaa chukua, ukiona elimu haikufai sio lazima kukomenti na kutukana, sijui ushirikina, sijui nini, sijui hivi na hivi. Kwa kila mmoja binadamu ana chaguo lake na mapenzi yake katika ulimwengu. Lakini mimi leo najaribu kutoa siri kidogo kuhusiana na hawa majini. Kimfano, katika majini 7 ambayo ni Shamsi, Zuhura, Utaridi, Kamari, Zohari, katika majini wanaotawala katika kawakibu ya Shamsi, Zuhura, Utaridi, Kamari, Zohari na Mushtara, ndio majini waliogawanyika katika taskini mbalimbali za kielimu za ramli na majini katika sura za aina mbalimbali. Yani au kina Shamsi, Zuhura, Utaridi, Kamari, Zohari, Mushtari ni kawakibu ndani yao, ndani ya kawakibu hizo husimama majini hawa saba. Hawa majini saba, hao ni majini saba, lakini wamegawanyika katika makundi Haya 16, yani wamegawanyika katika idadi ya 16, lakini wanapatikana katika asili yao hutoka katika namba 7. Sasa katika majini hawa wote hawa majini, kila jini ana kazi yake. Kwa mfano, nimemwandika huyu jini Shamsi. Huyu jini Shamsi anasimama katika siku ya Jumapili, sitotaja saa anaosimama jini huyu. Lakini jini huyu ili uingiane naye makubaliano, kwanza hukaa jini huyu hukaa katika milima ya dhahabu, yani akalia milima ya dhahabu jini huyu. Na huyu jini si jini wa kiume, ni jini wa kike huyu unayemuona hapa. Lakini anamiliki mali, dhahabu na mambo mengine haya ambayo unajua wewe, yani ni tajiri, ana utajiri mkubwa sana jini huyu. Lakini husimama katika kawakibu ya Shamsi, na wengine umuite jini Shamsi. Lakini huyu jini nyumba yake inaitwa Qabdati Dakhira. Ndio jini pekee katika majini yote 7 huyu hukaa na mali nyingi sana. Ili uweze kupata mali za huyu jini lazima ukubaliane naye, muingie makubaliano ya siku 40, mafungamano ya siku ya 40. Kimfano, huyu mtu anataka kufanya biashara, biashara yake iweze kunyanyuka katika ulimwengu. Mfano, ana kampuni ya magari, amefungua sheri, amefungua duka lake la nguo, anahitaji ile bidhaa ziendelee na riziki ipatikane kwa wingi. Kwa hivyo lazima tukubaliane, afanye makubaliano na mafungamano ya huyu jini. Lazima afanye mafungamano ya huyu jini katika siku ya katika usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili. Lakini mtu huyu akae ndani ya muda wa siku 40 akiwa na pesa ya mtaji wa kile ambacho anachotaka kwenda kukifungua. Kwa hivyo zile pesa ndio zitatumika kuwa kitanda cha mtu huyu ambaye anakwenda kufungua kile kitu kadhaa. Lakini tutaingia katika makubaliano ya siku 40 na huyu jini, tutamuita jini huyu tukiambatanisha na mbuzi 40 au 27 ndani ya siku hizo. Ikiwa kama hana uwezo mtu huyu atalazimika kuchinja mbuzi 7, lakini kama ana uwezo mtu huyu atalazimika kuchinja mbuzi 40 au 27 au 21 kwa muda wa siku 40. Atachinjaje? Hiyo ni siri ya kambi. Kwa hivyo makubaliano, huyu jini baada ya siku 40 utakapotoka nje wewe mwanadamu utaruhusiwa kuondoka na kile kiasi cha kuanzia mtaji wako katika maisha yako. Basi wallahi utakapokwenda katika biashara zako kwenda kufungua biashara hiyo, hiyo biashara haitokuja kufa. Lakini biashara hiyo utawarithisha ndugu zako au wadogo zako au wanao, lakini utawapa masharti ya huyu jini jinsi gani ili mtaji ule uweze kuendelea kutokamana na ule mwaka uliochinja na ule mwezi uliochinja. Basi kila mwaka utatakiwa tena uchinje kwa muda wa mwezi kama ule. Haya ni makubaliano ya majini. Jini huyu hana masharti makubwa sana, ni jini ambaye mzuri tu, lakini kutokamana na wasaa sina na muda sina, ninaelezea kiuchache tu. Kwa maana huu ni utajiri wa jini Shamsi, nimezungumza kwa uchache sana. Kwa hivyo makubaliano na mafungamano ya kijini yako hivyo. Kwa mfano kuna jini huyo Shamsi, lakini uwepo wake na uashiria wake huyu jini anapokuwepo anaishiria mali kuwa kwa wingi. Lakini jini huyu anayefuatia namba 2, huyu ni jini chuma urete, yani kuiba. Unaweza kumtumia jini huyu kuchukua chochote kilichokuwa kwa mwenzio. Lakini jini huyu anatumika sana kufunga maeneo na mashamba na maduka ya watu, yani mlinzi wa kuweza kulinda mji na mambo mengine, shamba. Au jini huyu pia hutumika katika kilimo, yani huyu mfanyabiashara wa kilimo, jini huyu pia anamfaa katika maisha yake. Lakini huyu pia tunayemuona namba 4, huyu ni jini ambaye ni mtawala mfano, yani huyu anaweza kukutawalisha mahala popote unapopahitaji kutawala, ikiwa kama sehemu hiyo una nafasi nayo. Jini huyu wa namba 6 unayemuona hapa, huyu ni jini kazi yake ni kuroga, kutupa maradhi, kuangamiza, kutia fujo, kumsababishia mtu balaa katika biashara yake. Balaa linategemea mtu, nakuta biashara yake inaungua moto mpaka vitu vyote vinateketea. Lakini jini huyu unayemwona hapa, huyu jini naye hutumika katika mahaba, mapenzi. Huyu jini unayemwona hapa hutumika katika mahaba, mapenzi. Lakini vile vile pia jini huyu ni jini anaweza kukuletea utajiri mkubwa sana huyu jini. Lakini huyu namba 7 jini unayemwona hapa, kazi yake anapokuwepo huyu au huashiria nini? Huyu huashiria kuua. Yaani kimfano unakuta kuna kazi za kuua. Kazi za kuua kimfano ni zipi? Ni zile ambazo mtu amekuja amekuambia, bwana, nimeibiwa nyumbani kwangu, watu wamenifanyia dhulma, watu wameniingilia ndani, wameniumiza, sio wamenifanyia hivi, kwa hivyo mimi nataka nilipize kisasi. Hutumiwa jini huyu kwenda kuwaangamiza watu wale ambao walimuingilia ndani yule mtu. Huyu jini kazi yake ni kisasi. Manake akitumwa huyu kazi yake ni moja tu, ni kuua. Jini huyu unayemuona hapa ambaye ni namba 8, aisimama katika hii namba 8, huyu huashiria nini? Huyu huashiria safari na mambo mazuri. Yaani huashiria safari, mambo mazuri, kuleta nuru kwa mwanadamu, furaha na mambo mengine na kadhalika. Lakini sana sana mambo yake ya safari, nuru, mgeni kutoka mbali. Ndio maana unasikia kwamba mtu anaweza akawepo Mwanza, Shinyanga, akatumika jini huyu, basi mtu huyu akarudishwa kwa haraka sana. Lakini jini huyu unayemuona hapa ni jini ambaye alisimama katika mji wa 9. Anawashiria nini? Huyu anawashiria kukupa uzoefu katika biashara zako. Yaani unakuwa si mtu ambaye yani niseme kwamba huyu jini hutumika katika masuala ya kazi, kukubalika kazini, kukubalika katika kazi zako na shughuli zako unazozifanya, na kupewa cheo, kuwa mtu mkubwa katika kazi pia. Huyu hutumika hivyo. Huyu hutumika kutawalisha, yani kwa ulazima, kwa hiari. Huyu namba 4. Lakini namba 9 huyu hutumika kumpandisha mtu cheo na mambo mengine. Hutumika hawa majini. Lakini jini huyu aliyekuwa katika mji wa 11, huyu hutumika kwenye mahaba, mapenzi, na yeye huyu hutumika katika mapenzi na mambo ya msaada. Mambo ya mapenzi mazuri mazuri, msaada, hivyo yani. Ukifanyiwa au ukatupiwa jini huyu, basi utakujikuta wewe unampenda mtu fulani kushinda mama yako mzazi. Jini huyu aliyekuwa katika mji wa 11, huyu kazi yake kubwa ni kufunga mili ya wanadamu na kuhakikisha wanadamu wote wanakuwa katika hali mbaya. Jini huyu aliyekuwa katika mji wa 12 hapa ni jini ambaye hutumika kurudisha kitu kilichopotea, kukirudisha na kikarudi. Na vile vile jini huyu hutumika katika mambo ya ibadati yaliyokuwa mema na kauli njema na kurudisha wahai kutoka kwa wanadamu. Jini huyu unayemwona hapa katika mji wa 13, huyu ni jini wa mizimu yote ya bara na pwani, na huyu ni mfalme bahari, husimamia samaki wote baharini, waliokuwa baharini na husemekana na waliokuwa nchi nani mtoni. Yani huyu hubadilika anakuwa mtoni na hubadilika anakuwa baharini. Kwa hivyo viumbe wote wa baharini husimamiwa na jini huyu, na mizimu yote ya bara na pwani kusimamiwa na jini huyu unayemuona hapa. Mimi Sharifu Teacher nakupa elimu hii bure leo upate kutokwa na matongotongo. Kwa hivyo kwa wale wavuvi wanaweza wakatumia jini huyu ili waweze kupata mali baharini, kupata samaki, kupata riski za samaki. Kwa hivyo jini huyu hutumika katika masuala ya maji, majini, baharini, maziwani, kwenda kuvua samaki na kutafuta mali zilizojificha katika mabao mamito makubwa, milima mikubwa. Jamani, samanini, ulimi hauna mfupa. Kwa hivyo jini huyu unayemwona hapa naye hutumika, jini huyu hutumika katika masuala ya kuwakusanya watu. Huyu jini katika mji wa 14. Yaani huyu anatumika kukusanya watu kama unavyoona kwa Mwamposa, watu wanakusanyika kuwa wengi, hutumika nyota hii ya jini huyu Huyu jini sitomtaja jina lake kidogo na sitotaja kawakibu yake au nyota yake ni nyota gani, lakini hutumika jini huyu kukusanya watu. Unakuta sehemu biashara watu wengi hawapungui, basi hutumika jini huyu hapa unayemuona hapa mbele. Lakini jini huyu alikuwa katika mji wa 15. Huyu ni jini ambaye kimfano umehukumiwa, unataka hatima iwe njema, huyu hutumika kuleta amani na hutumika kuwafungua, kuwapa watu hatima njema za umaliziaji wa majambo yao, kwa maana kuna watu umaliziaji wa biashara zao zinakuwa ovyo tafalani. Kwa hivyo jini huyu ni jini mzuri katika yale majini wazuri, huyu yupo katika jini mzuri ambaye hutumika kumletea mwanadamu hatima njema, kumletea mwanadamu mwisho mwema kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jini huyu unayemuona hapa huashiria nini? Huyu jini unayemuona hapa kazi yake kuashiria usawa. Yaani huyu hapendi kumuona mwanadamu huwa anaharibikiwa na anapotea katika usawa wake. Kwa hivyo jini huyu kazi yake ni kumwekea mwanadamu usawa wa kila jambo analolikusudia, lakini kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo tunajifunza nini? Tunajifunza kuwa kuna majini kazi yao wanatenda ubaya na kuna majini kazi yao wanatenda uzuri. Kwa hivyo ukimfata jini anayetenda ubaya, basi kama unataka mali yake, basi mali yake utaipata katika njia mbaya. Lakini ukiwafata majini wazuri, basi mali yake utaipata katika uzuri. Lakini lazima mkubaliane na mfungamane na majini hao. Ni mimi ndugu yako Sharifu Teacher nikupa elimu hii. Napatikana nyumbani kwangu Sharifu, ambapo ni Kitonga ya Mbande. Ukifika hapo Kitonga Mbande unasema nataka niende kwa Sharifu, basi utaweza kufika inshallah. Boda boda yote anaweza kukuleta na ukafika. Lakini inshallah biidhnillahi ta'ala karim, hivi karibuni tutafungua kituo cha dua. Tutafungua kituo cha dua Mbagala. Tutafungua kituo cha dua Mbagala. Japokuwa anasema mazuri usiyaseme, kwani maadui zako huwa wanafunga kauli hizo. Lakini inshallah naamini kwa mapenzi yenu na kwa mapenzi ya Mungu na kwa mapenzi ya Bwana Mtume na kwa mapenzi ya Isa Yesu ibn Mariam, inshallah tutafanikiwa kufungua kituo cha dua hiko na kitatoa msaada katika kuwafungua wanadamu na kuwasaidia wanadamu wenzangu inshallah. Namba zangu za simu ni 0742 23 45 54 au 0750 256 814. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikutakieni Ijumaa karimu.